Uchunguzi ambao umeweza kufanywa hivi karibuni inaonyesha kwamba uwizi wa simu umeweza kuongezeka zaidi. Sehemu ambazo ningeweza kuzitaja ndio ziko maradufu, so lazima ukuwe mjanja ukitembea huko. Sehemu ya Nairobi kutembea, River Road, Luthuli, hapo Mfangano Street, Tom Mboya, Moi Avenue, kaa ukijua kuna pickpocketing, unapokonywa simu kwa mfuko, na wakikuona wewe ni mshamba watakupokonya simu ukiongea ikiwa kwa sikio, watakupokonya. So kuwa mjanja sehemu hizo kutembea. Ukiingia sehemu ya Githurai 45, Githurai 44, Kahawa West, Ruiru, Pipeline, kuwa mjanja. Wezi wa huko wanatumia jambo la kwanza pikipiki kukuibia simu. Uko kwa barabara unachati, uko busy kwa simu, watakupokonya. Umeweka simu kwa masikio unaongea, from nowhere unapokonywa. Haya, pickpocketing pia iko kama ile ya Nairobi. Uko kwa gari umekaa umefungua madirisha, watakupokonya, haswa 45 44 utapokonywa. So kuwa mjanja kwa hizo sehemu. Ukiingia Allsopps, Kariobangi North, utapokonywa simu wakitumia pesa, wanakutupia karatasi mbele, wameweka maboxes, alafu wameweka 50 bob. So wakatumia hiyo, wakwambia hii pesa imeangushwa, okota, wanachukua hiyo pesa, alafu wanakupeleka mahali kwa mahali ambapo wamejua hiyo sehemu kuna back door. So watakutupa huko, alafu wabaki na simu yako wahepe, wao ubaki ukiangalia hiyo pesa kama ni ukweli ni pesa ama si pesa. Hapo ni Allsopps na between Allsopps and Kariobangi North, Kariobangi South, Dandora, Donholm, ukisonga mbele kama Embakasi hivi, hao wezi ni wale ambao wanatumia nguvu kukupokonya nguvu, haswa usiku. Haya, wanakupokonya pia kutumia pikipiki na uwezo wapeleka mahali. So kuwa mjanja, hizo sehemu nimekutajia. And please share kwa wenzako hii video, share kwa rafiki yako ili aweze kuepuka uwizi kama huu. Sije ukasema sijakwambia.